Miongoni mwa changamoto kubwa sana utakayokutana nayo unapopambana kufikia mafanikio ya kifedha ni kuishi kwa budget. Yaani hilo ni kazi kwa kweli. Na kitu kigumu hapa sio kutengeneza budget. Unaweza ukatengeneza tu budget, lakini shida ni kuhakikisha unaifuata budget uliyoitengeneza. Katika siku ya leo kupitia chaneli yangu hii ya Victor Mwambene, nitaenda kukuelekeza njia rahisi zaidi ya kutengeneza na kuhakikisha unaishi kwa budget. Japokuwa njia hii kama utaweza kuitumia, basi nina uhakika kila mwezi utaweza kuishi kwa budget. Na ukianza kuishi kwa budget, utafanikiwa kifedha kwa haraka, kwa sababu kazi kubwa ya budget ni kukusaidia kutumia fedha zako kwa akili na sio kwa hisia. Leo nitakwambia nini maana ya budget na nitakwambia sababu kubwa za kwa nini watu wengi hawana budget, lakini pia nitakwambia aina mbalimbali za budget, lakini pia nitakupa formula ya kutengeneza budget yako au kanuni ya kutengeneza budget yako, lakini pia nitakwambia jambo la msingi sana la mambo ya kuzingatia unapokuwa unatengeneza budget yako. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, na nimeandika vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza ni hiki, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini kitabu changu cha pili ni hiki, kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara Yako. Na kitabu changu cha tatu ni hiki, kinaitwa Nguvu ya Kujua, ambacho kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Sasa kwa siku ya leo bwana, nimeandaa hili somo muhimu sana kwa ajili yako. Wewe unayenitazama hapo, kuna uwezekano mkubwa sana hauna budget kabisa, au una budget lakini unashindwa kuifuata budget yako, au hujui kabisa kuhusiana na budget wala huwezi hata kutengeneza. Katika siku ya leo hivyo vyote nitakusaidia kama utazingatia haya nitakayokwenda kukwambia. So moja kwa moja tuanze na nini maana ya budget. Kuna tafsiri mbili za budget. Tafsiri ya kwanza ambayo ndo kubwa zaidi ni budget ni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika kipindi fulani ili kuhakikisha mipango inafanikiwa. Naomba hii tafsiri uiandike kabisa kwa peni na karatasi. Ukiandika utaikumbuka. Yaani bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika kipindi fulani ili kuhakikisha mipango na malengo yanafanikiwa. Kwa kwenye bajeti tuna kitu kinakiita mapato, ambapo tunakadiria mwezi unaofuata nitaingiza kiasi fulani. Lakini kwenye bajeti pia tuna kitu tunakiita matumizi, ambapo unakadiria katika mwezi ujao nitatumia kiasi fulani kwenye nini, nitatumia nini kwenye nini, nitatumia nini. Yaani nitatumia 200,000 kwenye kununua nguo, 200,000 kwenye kufanya michango ya harusi na misiba, 200,000 kwenye kutenga ada ya watoto, 200,000, si hivi na hivyo. Lakini kwenye bajeti kuna swala la mipango kufikiwa. Kwa sababu hapo nimekwambia bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika kipindi fulani ili kuhakikisha malengo yanafanikiwa. Kwa kwenye bajeti lazima kuwe kuna malengo. Yaani kila unapotengeneza bajeti lazima uwe na lengo la kiasi fulani cha kuweka akiba au lengo unalotaka kulifanikisha. Mtu ambaye ana bajeti hana malengo ni ngumu sana kuifuata bajeti yake na ni ngumu sana kuweza kufanikiwa hata kifedha pia. Kwa hiyo kwenye bajeti tunafanya makadirio kwamba nitaingiza shilingi ngapi, nitatumia kiasi fulani, nitaweka akiba kiasi fulani. Hayo ndo mambo yanayohusika. Sasa kuna hiyo ni tafsiri ya kwanza, lakini kuna tafsiri nyingine ya bajeti. Tafsiri nyingine ya bajeti kutokana na Devi anasema bajeti ni kuiambia pesa yako iende wapi badala ya kushangaa imepotelea wapi. Kuna watu wanasema, hivi mwezi mbona nimeingiza hela nyingi? Nimeingiza kama milioni 2.5, hivi imeenda wapi? Yaani kwenye benki na 200,000 tu yani. Hela yote ile milioni 2 na 300,000 imeenda wapi? Milioni 2 imeenda wapi? Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unajiulizaga hivi hii hela imepotelea wapi? Ni kwa sababu hauna nini? Budget. Ukiwa na budget utajua kila senti ilikokwenda. Utajua kabisa mwezi uliopita vocha nilitumia 20,000, mwezi uliopita saluni nilitumia 70,000, mwezi uliopita kwenye vyakula nyumbani nilitumia 250,000, mwezi uliopita hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo umeelewa? Kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema mali bila daftari huisha bila habari. Kwa mtu ambaye hawezi kudokumenti pesa zake, mapato na matumizi yake, atakuwa anamaliza pesa bila kujua, atakuwa anamaliza pesa bila habari. Sasa kazi kubwa ya budget, mpenzi mtazamaji, ni kukusaidia wewe kutumia pesa zako kwa akili na sio kwa hisia. Sio kila unachotamani unatakiwa ukimiliki kwa wakati huo. Vingine unatakiwa uviwekee malengo uje uvimiliki mbele. Sio kwa sababu tu mwezi huu umeingiza hela nyingi basi umetamani mwezi huu kununua iPhone, unaenda kununua, kulazimisha kununua iPhone mpya iliyotoka, iPhone 15 iliyotoka, unalazimisha. Hapo unakuwa umetumia pesa yako kihisia, hisia ya tamaa badala ya kutumia kwa akili. Na ni budget tu ndio inaweza kukusaidia kuweza kutumia pesa zako kwa akili.
Sasa kuna aina tatu za bajeti. Aina ya kwanza ya bajeti ni bajeti binafsi, ambapo wewe kama mtu mmoja unajitengenezea bajeti yako, unakadiria utaingiza shilingi ngapi na utatumieje hiyo utakayoingiza na kiasi gani pia utaweka akiba. Aina ya pili ya bajeti ni bajeti ya familia. Hii ni bajeti ambayo wewe kama kichwa cha familia kwamba unaunganisha hela utakazozipata, unakadiria hela utakazozipata wewe kama baba na atakazozipata mke wako, alafu mwisho wa siku sasa unakadiria gharama za matumizi yenu yote kama familia, kwamba kwenye familia kutakuwa na matumizi, hela usafiri ya mume wako, hela usafiri labda ya mke wako, hela ya usafiri wa watoto kwenda shule, watoto wenu wote. Kwa hiyo mnatengeneza budget ya nini? Budget ya familia. Kwa hiyo ukihitaji mwongozo zaidi kuhusiana na budget ya familia pia unaweza kuwasiliana na mimi. Lakini aina nyingine ya budget ni budget katika biashara. Yaani kwenye biashara yako unakadiria utaingiza kiasi gani na utatumieje hicho kiasi ambacho utakiingiza kwenye biashara yako. Kwa mfano unaweza kusema kwenye mwezi unaofuata wa 11 natarajia niingize milioni 10. Katika hiyo milioni 10 nitakayoingiza, milioni 7 itarudi kwa ajili ya kununua mzigo, yani itarudi kwa ajili ya mtaji. Alafu milioni 3 inayobaki, milioni 1 ni mshahara wangu mimi, na milioni 1 nyingine ni mshahara wa wafanyakazi wangu labda. Alafu tena hiyo milioni 1 inayobaki nyingine itaingia kwenye gharama za umeme, gharama za maji, na nyingine pia itaingia kwenye fungu la 10 hapo kusaidia watoto kwa ajili ya sadaka na vitu kama hivyo hapo, mambo ya kutoa. Lakini pia nyingine hapo inatakiwa ingie kwenye hela ya kodi, kodi ya frame yako hiyo. Lakini nyingine hapo pia inatakiwa ingie kwenye fedha kwa ajili ya kukuza mtaji wako wa biashara. Sio kila mwezi mtaji ni milioni 5 tu, miaka yote inaenda wewe una mtaji wa milioni 10 tu, mtaji huo unakuwa kila mwezi. Kwa kila faida unaoipata kwenye biashara yako lazima utenge kiasi ambacho kitaongeza mtaji wa biashara yako. Mtaji wa biashara lazima ikue. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za budget. Ukiachilia aina ya nne ya budget ambayo wengi tumeshawahi kuisikia na sio kazi yetu kujifunza, ni budget ya serikali, ambapo serikali inakuwa inakadiria itaingiza kiasi gani, kiasi fulani katika mwaka wa fedha unaofuata na inapangilia itatumia kiasi fulani. Hakuna nchi hata moja duniani ambayo haitumii budget. Umeshawahi kujiuliza kwa nini serikali inatumia budget halafu wewe hauna budget? Serikali inatumia budget kwa sababu inajua fedha hazitoshi. Kwa hiyo isipokuwa na budget itatumia pesa zake vibaya. Sisi tumeelewana. Kwa kazi ya budget ni kusaidia kutuongoza kutumia fedha zetu katika namna ambayo ni nzuri na sio namna ya tamaa. So hayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na budget. Lakini jambo jingine sasa, kwenye kwa nini unapaswa kuwa na budget, umuhimu wa kuwa na budget kwenye maisha. Faida ya kwanza nilishaieleza. Kazi ya kwanza ya budget ni kutusaidia kutumia fedha zetu kwa akili na sio kwa hisia. Ukienda tu sokoni umetamani nguo fulani, kama ni mdada umetamani gauni, unataka kununua. Jiulize, je, ili gauni ninalotaka kununua liko kwenye bajeti yangu? Bajeti yangu ya mwezi huu inasema ninunue gauni? Umeenda sehemu fulani umekuta kwenye budget umekuta labda kitu fulani umekipenda. Unajiuliza, je, hiki ni kitu ambacho kiko kwenye bajeti? Kwa hiyo lazima uweke kwenye bajeti yako kwa kutumia fedha kwa akili na sio kwa hisia. Faida nyingine, bajeti hutuepusha na madeni mabaya. Watu wasio na bajeti wanaingia kwenye madeni mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu hana bajeti, anatumia pesa zote. Usipokuwa na bajeti huwezi kuwa na mfuko, fedha za mfuko wa dharura. Umepata majanga. Kwa sababu unapokuwa na budget pia lazima uwe unatenga fedha kwa ajili ya emergency, kwa ajili ya dharura. Kwa watu wenye budget wana fedha za dharura. Mtu asiye na budget hana fedha za dharura kwa sababu pesa zinaenda sehemu mbalimbali tu, na mara nyingi mtu asiye na budget anatumia pesa kwa luxury, kwa vitu vya luxury, kwa vitu vya raha na starehe. Hatumii fedha kwa ajili ya vitu vya maendeleo. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo mtu mwenye budget ni rahisi kuepuka madeni mabaya kwa sababu anatumia pesa zake, ashaziongoza kabisa. Kila mwezi nikipata pesa natenga fedha ya dharura, ikitokea nimepata msiba, mke wangu kafa, au imetokea msiba, umepatikana msiba wa ndugu yetu kule nyumbani, niwe na hela ya usafiri, sio naanza kukopa tena. Ikitokea nimeumwa, bima yangu haiwezi kukava, hela kabisa yake nishaitenga hii hapa kwa ajili ya dharura mbalimbali. Mtu ashaika labda milioni 5, milioni 10. Na hela ya emergency inatakiwa ni hela yako. Kwa mfano kama kila mwezi unaingiza milioni 1, hela yako ambayo inatakiwa kwa fedha mfuko wa dharura inatakiwa isipungue milioni 6 kama kila mwezi unaingiza milioni 1. Yaani ina maana fedha ya emergency fund inatakiwa iwe ni kipato chako cha miezi 6 mpaka 9 ikiwezekana. Inakaa tu huko. Dharura zipo, usiishi kama hayatakuja kutokea matatizo. Unakumbuka wakati wa corona kuna watu wengi hawakuwa na fedha za dharura. Na hii ni kwa sababu walikuwa wanaishi bila bajeti, hawakuwa wanatenga fedha za dharura, na hali iliyowafanya wakati wa corona kuna watu wapate tabu kwa sababu hawakwenda kazini, watu walikuwa wamekaa tu majumbani. Kuna kazi ilikuwa zimesitishwa kabisa, ma MC, watu wanaotegemea muziki na vitu kama hivyo. So hiyo ni faida ya pili, kuepusha na madeni mabaya. Faida ya tatu ya kuwa na budget ni kupata fedha ya akiba. Ukiwa na budget kila mwezi, ina maana kila mwezi lazima kwenye budget yako uweke fedha ya kuweka akiba.
Watu ambao wanasema mimi kipato changu kidogo, mimi pesa yangu haitoshi, siwezi kuweka akiba, ni kwa sababu hawakuiambia pesa yake iende wapi. Hawakuiambia pesa yake, hawakutenga pesa ya akiba kwenye bajeti zao. Sisi tunaelewana eh? Hilo ni jambo unalopaswa kulielewa. Sasa kubwa hapa unalotakiwa kulielewa, ili uweze kutengeneza bajeti, unahitaji kuwa na taarifa za matumizi yako, ujue matumizi yako yanayojirudia kila mwezi ni yapi. Bila shaka itakuwa chakula, bila shaka itakuwa kodi kama umepanga, bila shaka itakuwa ni swala zima la matumizi ya maji, bili ya umeme, bila shaka itakuwa ni masuala ya usafiri, masuala ya saruni, masuala nini. Hayo ndio matumizi yanayojirudia. Kwa hiyo lazima uyaandike chini matumizi yote yanayojirudia kila mwezi. Kwa mfano labda tuashumu yako 10. Alafu pia lazima ujue wewe kwa mwezi, kila mwezi unaingiza shilingi ngapi. Kama umeajiriwa ni rahisi kwa sababu mshahara ni ule ule kila mwezi, labda ni milioni 1, si ndio? Lakini kama unafanya biashara, tafuta wastani wa kipato chako kwa mwezi. Wastani ni kwamba jumla gawanya kwa idadi. Tafuta kwa miezi 6 umeingiza shilingi ngapi, gawanya kwa miezi 6. Yaani kwa mfano kwa miezi 6 kama umeingiza milioni 12 gawanya kwa 6, ndio utajua kila mwezi wewe unaingiza shilingi ngapi. Ukishapata wastani wa kipato chako kwenye biashara yako kwamba bwana mimi kila mwezi, kwa sababu kwenye biashara unatakiwa ujilipe mshahara, si ndio? Kama watu wengine. Kwa hiyo ukishajua kwenye biashara mimi najilipa mshahara labda milioni 2, ile milioni 2 yako unatakiwa uitengenezee bajeti. Sasa bajeti unatengenezaje? Bajeti unachokifanya, kuna kanuni maalum. Kuna kanuni ambayo nakupa iandike hapa. Kanuni inaitwa 50 20 20 10. Yaani andika 50, andika 50. Ukishaandika 50 weka ile alama ya slash, au unaweza ukaweka alama ya dash. Alafu tena andika 20, andika tena dash 20, alafu dash 10. Nakupa ufafanuzi wa hii formula. Hii ni kanuni ya kutengeneza budget ambayo inasema hivi: 50% ya kipato chako itumie kwenye vitu ambavyo ni lazima kwenye maisha yako. Maisha yako hayawezi kwenda bila hivyo vitu. Hiyo ni 50%. Kwa maana ya kwamba vitu ambavyo ni vya lazima kwenye maisha yako ni kama vile kodi, ni kama vile chakula, usafiri, ni kama vile masuala mazima ya bili ya maji, umeme na masuala kama hayo. Yaani vitu ambavyo ni vya lazima, maisha yako hayawezi kwenda bila hiyo. Ndio utumie 50% ya kipato chako. Kwa kama unaingiza milioni 5, vitu vyote vya lazima ambavyo huwezi kuishi bila hivyo viingie kwenye vile 500,000. Alafu tena si nimekwambia 50 20 20 10. 20% ya kipato chako kutumia kwenye vitu ambavyo vinaweza vikawa ni muhimu lakini sio lazima. Mfano hivyo vitu, kitu chochote ambacho ni cha raha na starehe vinaingia kwenye 20%. Kama we ni mnywaji, unatakiwa utumie kwenye hiyo 20%, usizidishe. Kuna watu wanapitiliza. Kama we ni mtu ambaye unapenda party, unapenda sherehe, kama ni mtu ambaye unapenda sana kuvaa, iwe kwenye hiyo 20%. Kama ni mtu ambaye michango ya harusi, michango ya misiba, iwe kwenye hiyo 20%. Sio tunaelewana mpaka hapo eh? Yes. Alafu pia kuna ile 20% nyingine ambayo inasema 20% ya kipato chako tumia kwenye vitu ambavyo tumia kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Kwa maana ya kwamba kila mwezi uwe unatenga 20% ya kipato chako kwa ajili ya akiba. Hiyo ni akiba ambayo unaitumia kwa ajili ya kuja kuanzia biashara nyingine, kuanzia chanzo kingine cha mapato, kwa sababu kanuni za fedha zinasema kama usitegemee chanzo kimoja cha mapato, ndio unatumia hiyo 20% na sio vinginevyo. Lakini kama una madeni, hiyo 20% hiyo ndio uitumie pia kulipa madeni. Kwa hiyo unaweza kutumia 10% kwa ajili ya kulipa madeni au 15, alafu ile tano iliyobaki ndio utatumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akiba. Kwa hiyo kama una madeni, lipa madeni yote kwanza, alafu ndo ushughulike na masuala ya kusave. Hasa kama ni madeni mabaya yenye riba kubwa ambayo riba inaongezeka kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Alafu ile 10% ya mwisho sasa ndo uitumie kwa ajili ya sadaka na fungu la 10. Yaani lazima kwenye kila kipato chako kila mwezi utenge fedha kwa ajili ya kusaidia yatima, wajane, wagonjwa mahospitalini, na utenge pesa pia kwa ajili ya masuala ya sadaka na vitu kama hivyo hapo. Sisi tunaelewana eh? Itakusaidia zaidi na Mungu atabariki kipato chako, kwa sababu unajua kuna watu bwana wana changamoto kwenye maisha yao ya kifedha ambazo hizo ni changamoto sio za kihalisia, yani zimesababishwa na watu wengine, labda una vita rohoni huko. Kwa hizo fedha ukiwa unazifanya unazitumia kwa ajili ya tunasema good cause, ni rahisi hata Mungu kuweka ulinzi kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wanapata pesa, kila akipata pesa anaumwa. Kwa mambo kama hayo ya kiroho yanaweza kukuathiri kwa kiasi kikubwa usifanikiwe kifedha. Lakini kama utatumia pia sehemu ya pesa yako kwa ajili ya mambo mazuri yanayompendeza Mungu, itakusaidia pia na wewe Mungu kukuepusha na mambo mabaya. So kanuni ya 50 20 20 10 itumie. 50% ya kipato chako tumia kwenye vitu ambavyo ni vya lazima, huwezi kuishi bila hivyo. Yale mahitaji ya lazima kabisa ambayo hata usipokuwa na hela lazima tu utumie kwenye hayo mahitaji. Alafu 20% tumia kwenye vitu ambavyo ni vya vinaweza vikawa ni muhimu, sio lazima, michango ya harusi, michango ya misiba na mambo mengine yote, kununua nguo, kuvaa, kusherehekea na vitu kama hivyo. Lakini 20% inayofuata tumia kwa ajili ya akiba na uwekezaji na kulipa madeni. Alafu 10% ndio tumia kwa ajili ya masuala ambayo ni ya kijamii zaidi na kusaidia watu. Na mwisho kabisa na kwa umuhimu zaidi, Watu wengi kutengeneza budget sio kazi. Kazi ni kuifuata bajeti yako, kuhakikisha kwamba kama umepanga kwa mwezi michango isizidi 5% ya kipato chako, ibaki hivyo hivyo. Kama umepanga kila mwezi utunze 20%, utunze 20%. Kama umepanga kila mwezi usitumie zaidi ya 10% katika jambo fulani, utumie hivyo hivyo. Sasa ni nini kitakusaidia uweze kuhakikisha unabaki au unastiki kwenye bajeti yako? Hilo ni swali ambalo nitalijibu hapa. Nitakupa formula rahisi ambayo itakusaidia wewe kuhakikisha unaishi kwa budget na unaifuata bajeti yako hata kama umepitia changamoto gani, hata kama umepata matatizo. Lakini kabla sijafika huko, nataka nikwambie, nilikwambia 50% ya kipato chako tumia kwenye vitu ambavyo ni vya lazima. Vya lazima, ni maisha hayawezi kwenda bila hivyo. Ikiwemo ni kulipa kodi. Sasa kodi yako haitakiwi kuzidi 20% ya kipato chako. Yaani kodi unaolipa kwa mwezi ya sehemu unayoishi haitakiwi kuzidi 20% mpaka 25%. Yaani ikizidi sana 25%, lakini haitakiwi kuzidi huko. Sana sana inatakiwa tu iwe 20%. Kwa kama unaingiza milioni 1, unatakiwa ujitahidi unapokaa pawe ni pa 200,000, sio zaidi ya 250,000. Sisi tumeelewana hapo? Sasa njia ambayo ninaweza nikakupatia hapo itakusaidia wewe kustiki kwenye bajeti yako. Itakusaidia kwa sababu changamoto kubwa kwenye bajeti sio kutengeneza, changamoto kubwa ni kuhakikisha unaifuata bajeti yako kila mwezi. Sasa kuna njia nyingi ambazo unaweza kutumia, lakini kubwa ni kwamba tafuta mtu mwenye nidhamu ya fedha kubwa. Alafu muombe huyo mtu akuwajibishe kwa miezi kama mitatu hivi mfululizo. Huo unamtumia, umeingiza umetumia kiasi fulani kwenye nini? Kwanza mueleze bajeti yako huyo mtu. Mtafute mtu yani mtafute mtu ambaye ana nidhamu ya fedha, unamheshimu pia. Anaweza kawa ni financial coach, anaweza kawa ni coach wa masuala ya fedha na biashara, au anaweza kawa ni life coach tu wa kawaida, mtu yoyote yule ambaye ni mtaalamu mwenye maarifa au mtu yoyote mwenye nidhamu. Anaweza kawa ni ndugu yako pia. Mtafute huyo mtu na mshirikishe malengo yako ya kiasi cha fedha ambacho unataka kuweka akiba, lakini pia huyo mtu au ni mtu ambaye utamshirikisha kwamba kila siku utamtumia ripoti ya ulichotumia na umetumia wapi kama bajeti yako inavyosema. Hiyo ndio njia ambayo itakusaidia kwa urahisi, kwa sababu kinyume na hapo ukisema hiyo bajeti uifuate wewe mwenyewe inaweza ikawa ngumu sana kuifuata. So mtafute mtu ambaye unaweza ukamheshimu, mtafute mtu ambaye ana nidhamu ya fedha, ambaye akusaidie kukuwajibisha, kuhakikisha kwamba unabaki kwenye mstari, kuhakikisha kwamba unabaki kwenye kutumia fedha zako kama bajeti yako inavyokutaka. Kinyume na hapo utajikuta unapanga bajeti hauifuati. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni formula ambayo itakusaidia sana kama utaizingatia. Hakikisha unakuwa na budget na tafuta mtu ambaye anakuwajibisha kuhakikisha unaifuata bajeti yako bila kujali unajisikia au haujisikii. Kwa msaada zaidi unaweza kuwasiliana nami. Mwisho na kwa umuhimu, nitakuja kuelekeza katika siku zijazo pia mambo ambayo ni ya msingi sana ya kuzingatia pia kuhusu budget. Lakini kama utataka pia kujifunza mambo mengi pia unaweza kupata kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Kinaelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi, lakini pia mambo ya budget na kuweka akiba ya kudumu kwa kirefu. Lakini kitabu changu kingine pia kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kinaelezea mambo yote yanayohusu kufanikisha biashara, kuanzia kwenye kupata wazo bora la biashara mpaka kwenye kupata wateja wengi na kuongeza faida kwenye biashara yako. Lakini kitabu changu cha mwisho ni hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe katika maisha yako. Hivi vitabu ni 30,000. Lakini kama utanitafuta kwa sasa utavipata kwa shilingi 20,000 tu. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza kupata vitabu hivi. Kupata vitabu hivi, wasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Ni follow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Instagram Victor Mwambene, TikTok kwa jina la Victor Mwambene, pamoja na kwenye Facebook page yangu. Asante sana, hadi wakati mwingine.